Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama salmin. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa bao moja. Walakini tumecheza na timu ngumu kweli, timu ambayo kweli ni ya Premier. Manake katika mchezo wote nafikiri sisi tumetawala kipindi kidogo sana. Tumetengeneza nafasi za kufunga kipindi cha kwanza, ile wachezaji wetu bado tulikuwa na hamaki kubwa sana ya kutaka kufunga, kutaka kushinda. Kwa hivyo kulikuwa nafasi mingi tunazipoteza. Naamini katika mechi ijayo ambayo tunacheza na Fountain Gate tutajaribu kurekebisha makosa yetu ambayo tuko nao mbele ya goli, angalau tuweze kupata na magoli mengi katika hizi nafasi ambayo tunatengeneza. Kiufundi ni kitu inaitwa anxiety. Wote wanatamani kushinda, maana pia kila mtu anajiuliza kule kumeendaje, kule kumeendaje. Kwa hivyo ni hali ya mchezo, lakini naamini tunavyoendelea wataendelea kukomaa na kuwa kidogo na utu uzima katika mechi na watakuwa ni watulivu zaidi. Cha msingi na washukuru, manake tume maintain record yetu hapa nyumbani ya kutokufungwa na mechi 14 katika mzunguko wa pili bado hatujapoteza. Kiufundi tuliangalia nini kinaendelea, manake tuko tushatengeneza nafasi mingi sana za kufunga na hatukufunga. Tulipopata bao tukaacha tamaa ya kutaka kufunga bao lingine la pili, tukaanza kutafuta mazingira ya kuzuia lile bao ambalo tuko nalo, na ndio maana tuliwakaisha chini tukafanya mabadiliko tofauti.
Leo ukiangalia timu ya Pamba walikuwa wanazihitaji point 3 kuliko ni mimi, na ndio maana mimi nitalipongeza zaidi ni benchi la ufundi la Pamba, walikuwa wana miundombinu ambapo walitunyima sisi chance nyingi ni za kuscore. Bila shaka hata ni mwalimu wao, nina uhakika kwa kuna baadhi ya mechi zetu alizifuatilia zaidi, na ndio maana kama uliona mianya yetu mingi alikuwa ameiziba leo. Sisi huaga kila mechi tunatengeza chance 4-5. Kwa hiyo ni cha msingi zaidi ni wapinzani wetu, mimi leo walijipanga zaidi, ni walituzuia vizuri, walishambulia ni kwa haraka zaidi, na ndio maana hata mliona ni mechi leo haikuwa na rafu, ilikuwa ni mechi ni ya kiufundi zaidi. Kwa hiyo na yote ya yote nimeyakubali, ni matokeo leo tumepoteza ni kwa goli moja, basi haina shida, game ndo imemalizika hivyo. Bila shaka ndo kama ulivyoniambia ni malengo ni ya mwanzo msimu ilikuwa ni kupapanisha timu. Hata nilipoingia mkataba na hii timu niliambiwa ni malengo yao, wanahitaji timu yao ni ipande na sio sijui tucheze sijui playoff, hakuna, yani tupande ni mapema, na Mwenyezi Mungu amejalia hivyo. Alafu na vile vile sasa hivi ili tumeshalimaliza, ni mipango yetu sasa hivi ni mipango ni ya ligi kuu. Na nina historia ya hii hapa timu waga inashuka inapanda inashuka inapanda, lakini msimu huu nitakaa na viongozi wangu tuweke ni misingi ni maalum, yani kuhakikisha hii hapa timu ina stable angalau ni miaka 10 ni hadi 20 huko mbele. Yani ni cha msingi, yani niwahakikishie hii hapa timu lazima iwe bora, ni msimu ujao ni wa ligi kuu.